Mwenyewe sawa eh? Ila at the end of the day ukiniuliza mtu ambaye nampenda kati ya Kiba na Platnumz, mimi nampenda yoyote ambaye anatoa nyimbo nzuri kwa wakati ule.
Labda nyimbo gani nzuri ambayo wewe unaikubali kati ya watu hao wawili?
Inategemeana. Kama nimeachwa afu mtu akatoa wimbo wa kuachwa tu na stress zangu, ule wimbo utanigusa.
Kwa mfano sasa ulipoachwa, nyimbo gani ilikugusa kati ya watu wawili?
Nataka kulewa.
Asante sana.
Haya. Mimi ni mtangazaji by professional.
Umesomea kabisa na unatangaza vizuri. Unaweza kwa kidogo hapa tu.
Nitangaze nini unataka?
Yaani ufanye interview na mimi.
TV gani? Habari yako mtazamaji ambao na wakati kama huu, naitwa Irene Paul, ni msanii wa filamu za Kitanzania na leo tumebahatika kufika katika viwanja vya Karimjee. Diamond.
Safi, mimi nataka uniambie kwa upande wako wewe, kuna wasanii ambao wanafanya vizuri na hatuwezi kuwazungumzia wengine ikiwa ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe, ni mziki wa aina gani unapenda kusikiliza kati ya wasanii hao wawili ambao ni wakubwa nchini Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na King Alikiba?
Mimi niseme tu kuna watu hawakwepeki. Usipomnywa ndugu yangu utamla, eh? Usipomla utamuangalia, usipomuangalia utamsikia. Live kwa sababu mmekuja hapa, mheshimiwa ni mtu ambaye anasikiliza watu wengi sana. Umenielewa? Na ni mtu ambaye anawapaga nyie nafasi nyingi. I believe kwamba ukipata the right people, Mheshimiwa Makonda anasikia na anaona kabisa. Sawa.
Sio ana bajaji katenda kosa kidogo unalipwa faini. Unafanya hivyo, unafanya umsaidii mtu mwenye ulemavu. Na hao watu wametoka chini katika umaskini, wanajitutumua katika nafasi ya kati kuweza kujisaidia. Kwa hiyo mimi Makonda ningemwelekeza kwamba aangalie katika masuala ya kiuchumi kwa watu wenye ulemavu na aendelee kulikumbatia kundi hili ili kusudi liondokane na matatizo ambayo watu wengine hawayaangalii. Wanamchukulia mlemavu hata akiwa na uwezo leo anamwona tayari huyo ashagomboka, kumbe kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo naamini Makonda anaweza kufanya hilo.